Zangu katika imani, lakini kuna kisa kingine nitakitoa, lakini mjue ya kwamba watoto wadogo ambao walikuwa wakitoa mawaidha, walikuwa na ilmu kubwa hata zamani zile za zamani walikuwemo. Ibn Abbas aliombea dua na Mtume. Katika watu walioombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe na ilmu kubwa, na Ibn Abbas alikuwemo. Aliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Ibn Abbas, tujue kwamba Ibn Abbas ana ilmu kubwa. Siku moja katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, Ibn Abbas alikuwa amewekwa katika kikao katika shura ya nchi. Kipindi Umar ibn al-Khattab alipokuwa katika ule ukhalifa wake, akamweka Ibn Abbas katika shura ya nchi. Wazee wakamwambia, ya amiri al-mu'minin sayyidina Umar, vipi mbona huyo kijana mdogo unamweka kwenye shura ya nchi na sisi tuna watoto kama yeye? Mbona sasa sisi hatujawaleta katika shura hii ya nchi? Umar ibn al-Khattab akamwambia, bwana, mimi nina maana yangu kumleta katika shura hii ya nchi. Baadaye Umar akamwambia, niwaulizeni swali. Akasema sawa, tuulize. Umar akamwambia, basi nipeni tafsiri ya idha jaa. Tafsiri ya nini? Tafsiri ya nini? Ya idha jaa. Wale wazee wakasoma na tafsiri yake, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wakaitafsiri kama ilivyo. Alafu akamwambia Umar, tumemaliza bwana, tumemaliza Umar. Da. Umar akamwambia, sasa si mmemaliza? Akasema ndio tumemaliza. Umar akamwambia, ya Ibn Abbas, na wewe unakubaliana nao hao jamaa? Akasema hapana. Basi tupe tafsiri ya idha jaa Ibn Abbas. Ibn Abbas kwanza akaanza na sherehe, akawashereheshea kwanza, akawaambia idha jaa ilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumwahidi ushindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo, lakini akaanza kuwatafsiria, akaanza kuwashereheshea idha jaa hiyo. Allah tabaraka wa taala alikuwa anamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza dini yake, ataitimiza nuru yake. Idha jaa nasrullahi wal fath. Akaanza kusherehesha Ibn Abbas, akaanza kusherehesha, akaendelea akasema, na hiyo idha jaa ikamshukia ili kumwahidi. Baada ya hapo katika hijjatul wadai, sio muda mrefu sana, Mtume akaandaa jeshi lake kwenda kuwalingania Warumi, kwenda kuwalingania Warumi. Ndio ikatokea ile vita ya Tabuk. Waislamu walishinda katika vita ile, Waislamu walishinda katika vita ile, ndio ukapatikana ushindi, dini ya Allah ikasimama. Allah aliahidi na akafanyaje? Akatimiza, dini ya Allah ikasimama, Waislamu wakashinda. Ndio tujue ya kwamba ndio ikashuka katika ile hijjatul wadaa.
Nimekuteremshieni leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu ndo dini yenu. Sallu ala nabii Muhammad, sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku hiyo katika hijjatul wadai watu wengi walilia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hijjatul wadai hakukaa muda mrefu sana akawa ni mwenye kufariki. Na maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufikisha basi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufikisha, na kweli alifikisha, akarudi kwa Allah. Sallu ala nabii Muhammad. Kwa hiyo Allah aliahidi kwamba atatimiza, na kweli akatimiza dini yake. Kwa hiyo sisi tuna na hiyo aya aliyauma, hiyo aya aliyauma inaitwa al-iktibalu din, al-iktibalu din, ukamilisho wa dini, au al-iktibalu shariat, au ukamilisho wa sheria ya dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo sisi tuna dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya Allah, yeye Allah tabaraka wa ta'ala kisha ikamilisha dini yake, kisha ikamilisha nuru yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na wala ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwacha ummatul hijaba, umma uliojihifadhi kwake, ukaingia katika dhalala, ukaingia katika upotevu. La, la, hapana, haiwezekani. Ndugu zangu katika imani, lazima atawatuma watu, lazima atawaleta watu ambao watalingania na kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaktibun. Allah akasema khatama Allahu ala qulubihim. Allah anasema khatama Allahu ala qulubihim. Allah tabaraka wa taala amepiga mihuri juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawa, kuna kizibo, walahum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kali. Wa minan nasi man yaqulu, na kuna watu wanasema amanna billahi wa bil yawmil akhir, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tumeamini siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, Allah akasema lakini wao si wenye kuamini. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala na wale walioamini. Wama yukhadi'una illa anfusihim, na wala hawadanganyi isipokuwa wanadanganya nafsi zao wenyewe. Wama yash'urun, hao watu hawaelewi, watu hao hawaelewi. Qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradan, na Allah tabaraka wa taala akawazidishia maradhi. Walahum adhabun adhim, basi watakuwa na adhabu kali. Walahum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali. Bima kanu yakdhibun, kwa yale waliyokadhibisha. Insha Allah ndugu zangu, nitaishia hapa, maana mwenyewe nimechoka. Insha Allah nitaishia hapa, billahi tawfiq.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Sema tena la ilaha illa Allah. Huyo ni Sheikh Rama Mtoto. Nasaha zake zimelenga katika anwani mbili: kumtangaza Allah tabaraka wa taala, lakini pia katika masala ya dua. Kumtangaza Allah tabaraka wa taala, kila mmoja ana nafasi ya kumtangaza Allah tabaraka wa taala, si mashehe peke yao, bali hata mimi na wewe katika majumba yetu, katika familia zetu, majirani zetu, tuwe tunakumbushana kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukimkumbusha mwenzako kuhusiana na Allah, ni kana kwamba umemtangaza Allah tabaraka wa taala. Ukimkumbusha mwenzako kuhusiana na jema, ni kana kwamba umemtangaza Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika masala ya dua amegusia, kuna baadhi ya watu ambao huwa wanatoka kwenda kuombewa na manabii ambao ni feki, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Unakwenda kuombewa kwa sababu labda ya muujiza, umeona muujiza, labda nabii sio mchungaji anafanya hiki na kile. Wapo Waislamu tena ni wengi, ni wengi, nasikia sijui kuna maji, sio wengine mpaka natoa mchanga,